Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kuhusu dhamira ya Mheshimiwa Rais katika kile anachokiita vita dhidi ya kiuchumi. Wanasema uthubutu unaofanywa na Mheshimiwa Rais unapaswa kuungwa mkono na kila Mtanzania mwenye dhamira njema.
Tumepata kiongozi mwenye dhamira njema kwenye rasilimali za taifa. Kwa hiyo tunampongeza, mimi binafsi nampongeza kama Mtanzania, lakini pia hili jambo nalitazama mimi kwa changamoto mbili. Changamoto ya kwanza iko kwenye sheria zenyewe, kwa sababu jana ameagiza rais kwamba sheria zipelekwe zifanyiwe marekebisho, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sina kumbukumbu ni ibara ya ngapi, inasema kwamba kwa mtu yeyote hata shtakiwa kwa kosa alilolifanya nyuma, kwa alilolifanya wakati anafanya halikuwa kosa kisheria. Sasa kuna watu wakati mwingine mawaziri walikuwa wamepewa nafasi kubwa sana kuamua masuala ya migodi, kutoa misamaha ya kodi na mambo mengine kwenye migodi, kwenye mirahaba na mambo mengine, kusamehe na vitu vyote. Kwa hiyo kilikuwa ni kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo kwa wakati huo. Sasa leo ukipeleka sheria bungeni kufanya marekebisho, siamini kama inaweza ikawa ni suluhisho wakati mwingine. Hakuna, labda tuanzie pale ambapo sheria itakuwa imetungwa kwa awamu nyingine ya pili.
Kwangu mimi binafsi naona kama ni mwanzo mpya wa ujenzi wa taifa jipya la Watanzania. Ni kitu ambacho sisi tumekipigia kelele kwa miaka 20 hivi sasa. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba Rais ameangalia kwa upana zaidi taifa la Watanzania ni nini linahitaji. Na sisi kama Watanzania tulikuwa tunahitaji kiongozi wa namna hii. Kwa sababu kwa miaka 20 taifa limeendelea kuwa maskini, lakini pia tukiendelea kukopa bajeti nje ya nchi, kitu ambacho madeni ya nje ya nchi yameifanya Tanzania pia kuendelea kuwa na hali ngumu ya kimaisha. Mojawapo madawa hospitalini, madawati na vitu vingine. Lakini tukiangalia sasa Watanzania tuliowaamini hawa hawa na kuwapa nafasi katika ngazi kubwa za nchi hii, leo wameweza kutufikisha hapa. Kwa tunapompata kiongozi wa namna hii tunategemea taifa jipya lenye neema kwa Watanzania.
Niwe wazi tu kwamba mimi ni mmojawapo ya Watanzania ambao hawakumchagua Rais Magufuli kuwa kiongozi, lakini kwa sababu ya uzalendo wake na uadilifu wake ambao ameuonesha, kwa sasa niseme tu kwamba niko na Rais Magufuli kwa hiki anachokifanya katika taifa letu. Labda mimi ningependa tu kuwashauri Watanzania, tunapokuwa tunaongelea masuala yanayohusu taifa, tuache itikadi zetu pembeni, itikadi za kiimani, itikadi za kipato, za kivyama, tumuunge rais mkono, kwa sababu haiwezekani trilioni 386 kupotea kihivi hivi tu pasipo Mtanzania yeyote yule kunufaika chochote. Na ukiangalia maisha ya Watanzania sasa hivi ni maisha ambayo Mtanzania anaishi kwa bahati nasibu.
Maoni hayo yanatokana na ripoti ya pili ya kamati maalumu iliyoundwa kuchunguza masuala ya kisheria na kiuchumi kuhusu mchanga wenye madini unaosafirishwa nje ya nchi, yakiwemo makontena 277 yaliyozuiliwa na serikali. Wakati akipokea ripoti hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano alionyesha kuguswa na kile kilichomo ndani ya ripoti hiyo.
Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akacelebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii, ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu. Nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu.
Mzee Joseph Butiku ni mmoja kati ya wazee wa heshima nchini. Hapa anawaomba Watanzania kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika vita hii, lakini pia akisisitiza elimu na matumizi yake kwa manufaa ya nchi, lakini pia akihitaji ushauri, wazee wapo kumsaidia.
Watanzania wote tunaomba tumuunge huyu rais mkono.
General yuko hapa, huwezi kwenda vitani, mnapigana vita kubwa kama hii ya kuwazuia watu wasiwaibie na kuwanyang'anya vile ambavyo walikuwa wamechukua labda, alafu mkawa mmegawanyika, hamwezi.
Mtaani napo wazee wapo.
Mimi namshauri aendelee na jinsi sera anazozitekeleza. Aendelee, sera ni nzuri, utekelezaji ni mzuri, na ana ari kubwa sana ya maendeleo ya nchi hii, lakini ajitahidi sana kuwa na timu nzuri ya kuweza kumsaidia.
Kwa kweli haya anayeyafanya rais wetu ni anayafanya kwa dhati ya kiuzalendo hasa. Tumeshaangalia katika mambo anayeyaibua yamekuwa kwenye ujasiri mkubwa sana, na sisi tumeona kwamba tunaomba wale hasa, naomba kabisa kabisa kama yeye asichoke kufanya mabadiliko na kuona mabaya yaliyomo ndani ya serikali yake. Kwa hiyo haya mambo sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, tuko pamoja na yeye, tutashirikiana na yeye, tunamuombea, lakini asikate tamaa.
Yote kwa yote, Mheshimiwa Rais anamwagiza Spika wa Bunge kupitia upya mikataba ya madini na hata ile ya gesi. Job Ndugai ndiye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pia kabla bunge hili halijaisha, nitaunda timu ya spika ya kufuatilia swala la almasi.
Kamati maalum iliyoundwa kuchunguza masuala ya kisheria na kiuchumi kuhusu mchanga wenye madini unaosafirishwa nje ya nchi, yakiwemo makontena 277 yaliyozuiliwa na serikali, iliundwa na wajumbe 8 chini ya mwenyekiti wao Profesa Nehemia Eliakim Osoro. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.